Haya jamani, tukae chini. Tukaeni basi jamani.
Cherehani number one.
Haya. Haraka haraka jamani, tunaanza kama tulivyoanza mwanzoni. Kila mtu atakuwa na 2 minutes ya kuintroduce themselves. Useme we nani, jina lako na kwa nini unagombania nafasi unayogombania. Tunaanza na Saria, please.
Mimi naitwa Elvis Saria, nagombea katibu, secretary assistant, lakini naomba udhuru kidogo kama mtanikubalia. Ninaomba dakika moja ya kutambua waanzilishi wa Jumuiya ya Watanzania. Naomba dakika moja, usideduct kwenye dakika zangu. Kuna waanzilishi wa hii DMV inayotufanya sasa hivi tuko hapa. Bila hao watu tusingekuwepo hapa. Wangeweza kuja wakafanya kitu wanachokitaka wao, lakini kuna watu waliwezesha hivi vitu vikafanyika hapa. Napenda niwataje. Nawafahamu kwa majina kwa sababu nilivyokuwa hapa nilikuwa nawaona. Wa kwanza alikuwa ni mzee mmoja, alikuwa anaitwa Mzee Kalala. Mzee Kalala alikuwa ni muhimu sana katika vitu tunavyofanya humu ndani sasa hivi. Hawa nawataja sio kwamba nakubaliana nao, hapana. Kuna vitu ambavyo sikubaliana nao kabisa katika mambo yao ya uongozi, lakini lazima tuwape shukrani na tutambue. Mzee wa pili ni Mamoyo. Mamoyo amekuwepo from the beginning na mpaka sasa hivi yupo. Lazima tunapoanza mikutano hii tuwatambue, na ndio wametuwezesha kufika hapa. Mwingine ni Kasembe. Kasembe, hizi katiba tunazochanganua changanua sasa hivi unatafuta kama chankaranga hizi, hujui unaleta leta shida. Ni hao watu walikuwa wameacha mambo yao, wake zao nafikiri wanaenda kwa michipuko, kumbe wanatengeneza katiba. Mtu mwingine ni Magembe. Magembe kafanya kazi ya sisi sasa hivi kuwepo humu ndani. Mwingine nataka kumrecognize also ni Dr. Boaz. Dr. Boaz naye amekuwepo na changamoto zake zote, naye amekuwepo na amesababisha leo tuko hapa humu ndani. Kesi Janabi. Kesi Janabi ni kiongozi wa kwanza aliyepata dola 10,000. Hizi dola 10,000 wakati ule tunachanga vitabu hamna kompyuta, tulikuwa tunakula nyama zingine hatujui tumezilaje. Wanafunzi walikuwa wakigraduate tunapata hela kutokana na uongozi wa Kesi Janabi. Mtu mwingine napenda pia kumwombea Mungu amweke roho yake pema peponi ni George, Mzee George na familia ya Mgaza. Kwa kweli huyo pia alikuwepo katika haya mambo na hatuwezi kusahau, lazima tuwe na shukurani. Tumewashtumu sana, lakini pia tuwe na shukurani. Mzee wetu Mzee Kombe amefanya kazi kubwa ya sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo nimeona ni vizuri niwaambie historia ya hii jumuiya ilikuwaje. Usije tu unapiga piga makofi au kufanya fanya vitu usivyovijua. Jumuiya imetokea mbali, bila kuwasahau watu wengine watatu waliojitolea: Idi Sandali, Dr. Seche na kuna mwingine yule alileta Tanzania, Yasini. Hawa watu watatu sikubaliana nao hata chembe, heck not. Lakini at the same time hawa jamaa walichokifanya hapa DMV ni kwamba walijitolea muda wao, ni kazi ya kujitolea isiyokuwa ya kulipa. Sasa naanza kazi, naanza kujitambulisha. Please weka hiyo nani.
Wewe endelea.
Nafikiri kwa sababu tunazungumzia facts ni vizuri tukaziweka vizuri facts. Samahani. Watu watatu walianzisha jumuiya: marehemu Alex Kombe, Yusuf Kalala na Jerome Kasembe. Hawa ndio watu walioanzisha jumuiya. Sisi wengine tulikuja migongoni mwao. Wote tuliotajwa, he is right. Wote tumetajwa tumekuja migongoni mwao, lakini pia amesahau kumtaja Mr. Mushala ambaye naye pia aliwahi kuwa president wa jumuiya. Lakini hao watu watatu hasa ndio waanzilishi kabisa.
Asante sana.
No. 1 minute.
No, kwenye point hii ya
Hatuna muda tafadhali, endelea.
no, viongozi waliopita wametoa information ambayo sio sahihi na inabidi
Okay. Correct the information, please.
information. Jumuiya ni kwamba iko chini ya District of Columbia Non-Profit Act ya 1981, lakini jumuiya ya Watanzania Imeanzishwa 1991, alafu katiba ikafanyiwa amendment 1999, alafu katiba ambayo tunaitumia sasa hivi ilifanyiwa amendment uongozi wa Yasini 2007, lakini wanachama hawakuvoti, ika carry over mpaka 2012 ndio ikafanyiwa amendment voting. Kwa hiyo that's the facts, okay?
Thank you. Thank you. Asante sana. Fact nzuri ndugu yangu.
Naitwa Elvis Alia, nagombea naibu katibu. Kazi ya katibu ziko kama tatu hivi. Kwa Kiingereza kuna clerical, kuna organizational na responsibility. Sasa nataka niziache hapo kwanza kidogo. Nianze kwa nini nagombea hichi cheo. Nimekuwa mwanaharakati kwa muda mrefu sana. Nafikiri umeona majina niliyotaja, au nilikuwa naona wakati nakula nyama na wahesabu. Kwa hiyo nilikuwa nawajua. Kwa hiyo huo ni wakati wa harakati wangu. Na nimekuwepo, nimechagua viongozi wengi sana, nimefanya vitu vingi sana, nimeweka watu wengi sana kwenye uongozi, lakini kila unapoenda pale nategemea wanafanya kitu fulani, hawafanyi. Kwa hiyo nimeona hichi ndio kipindi cha mimi niende nikaone ni siri gani iko kule ndani ambao jamaa tukiwatuma wanashindwa kufanya.
Safi sana. Next.
Kingine ni whistleblower. Mimi ni whistleblower, nisifanye kazi ya hii humu ndani. Nataka niwe ndani mle ndani, nikiwa mle ndani nitakuwa uwazi utakaoonekana sio wa kawaida. Kwa hiyo kama kitu ambacho sitaripoti labda ni vitu vingine vidogo, lakini kutakuwa kuna uwazi katika uongozi unaofuatia. Mtakuwa nyinyi mnakuwa mnajua vitu ambavyo wengine watakuwa wajua. Nyinyi wapiga kura wangu mtakuwa mnajua vitu vya kwanza kabla wengine hawajajua. Vitu kingine cha mwisho ambacho nataka niwaambie ambacho kinatuletea matatizo sasa hivi ni political reconciliation. Mtu asikwambie sasa hivi kuna vitu viwili humu ndani. Kuna timu Ligwe, timu Luka. Sasa hawa baada ya uongozi sasa hivi tuna reconcile namna gani? Sasa hiyo kazi mniachie mimi hapa, nipeni tu hizo kura. Hii kazi najua jinsi ya kuifanya. Haitatokea tena. Haya, kitu kingine cha mwisho tunaita gap. Hii political gap, watu wanagombana gombana. Mimi siamini kwamba Tanzania kuna udini, ukabila, anything. Mimi naita kama ni changamoto. Tanzania hatuna hivyo vitu. Kwa hiyo tuna changamoto. Mimi kama mimi ni vitu vya kuweza kufanya. Kwa mfano mtu
Brother, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
hizi kupunguza gap. Naomba mniulize hili swali ili niweze kulijibu kwa sababu ni muhimu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Habari za jioni, wakubwa, shikamooni. Naitwa Margaret Rusa, wengi wenu mnanijua kwa Margaret Muntali, nagombea nafasi ya Assistant Treasurer. Our job is to watch over finances, ku provide like sales, ku make sure we bring some money into the community. I'm willing to do that with whoever is going to be chosen to be the treasurer. Actually, it's going to be Lisa because she's the only one. So naombeni voti zenu, and I'm going to be transparency kwenye kila kitu. We'll provide everything that you guys need to know. So naombeni kura zenu. Thank you.
Asante sana.
Naongea sana kwenye WhatsApp, lakini waga naongea facts kwa sababu niko kiroho zaidi, na naitwa Doto Malongo, nagombea nafasi ya katibu wa jumuiya. Kwa nini nagombea nafasi ya katibu wa jumuiya? Kwa sababu nimeona, nimekuwa nikipiga kelele sana kwenye sideline. Nimeona kwamba it's my moment kwa sababu nimekuja hapa 2 decades ago na sikuacha hata kijiko kule nyumbani. My life been here forever. Na watoto wawili. Kitu ambacho nimeona sasa hivi ni kuincorporate community yetu, kuweka pamoja watu. Nimekuwa nikitetea upande wowote, mimi sina upande wowote. Naweza nikamchangia mtu anytime. Kwa hiyo nataka niweke discipline kwenye community yetu kwa sababu naona kuna impropriety nyingi zinaendelea. Na kabla hamjasikia chochote kutoka kwa watu wengine, mtakisikia kutoka kwangu. Na niko tayari kuachia ngazi kama kuna issue yoyote ya kuwazunguka nyie. DMV first, vote for me. Thank you.
Thank you.
Mimi naitwa Cleopatra Kulasi. Kwanza niwapongeze wenzetu jamani wote ambao wamejitokeza kugombea hizi position, kwa sababu hiyo 120 ningelipa bills, lakini kwa kujitolea huko na muda na kila kitu, kwa kweli nawapongeza. Nagombania nani position ya katibu.
Nafikiri nina uwezo, ninajitolea sana in terms of time, nina uwezo wa kuandika, sijui kama mmeona nani zangu. Na katibu, kuna vitu ambavyo katika jumuiya yetu hii nadhani tunaweza tukapata sana na tukafanikiwa kama tukiweka, kwa sababu responsibilities zingine za katibu ni nadhani karibu wote tuna katiba, tunajua kuangalia makaratasi yetu yakoje in terms of the jumuiya na kuyaweka sawa, na hivyo ni vitu ambavyo vitatusaidia sana katika kuileta jumuiya juu zaidi, kwa sababu inabidi tutoke kutoka kwenye ile kwamba vitu vinafanyika tu kawaida, tuipeleke juu zaidi. Na mimi hicho ndio kitu ambacho ndio sababu ambayo ninagombania sasa hivi. Nataka tujaribu kufanya kazi pamoja, kama nikichaguliwa na wengine na marais na wote tukishachaguliwa, tuipeleke hii jumuiya juu zaidi, na mbinu jinsi ya kuipeleka hii jumuiya juu zaidi ninazo mimi. Na nikishirikiana na wenzangu in terms of time. Makaratasi ni muhimu sana, jinsi ya kuweka paperwork together. Tunapoenda kuomba hela lazima tuwe na makaratasi sawa, yao yameandikwa vizuri, yamepangwa vizuri, zile requirements zote zipo. Nadhani tutaenda juu zaidi. Kwa hiyo kama tunataka jumuiya yetu iende juu zaidi, nichague mimi. Kama mnataka ibaki ilipo, tuendelee tu tuwe na amani na nini na nini, of course tunahitaji amani wherever we are, lakini mkitaka jumuiya iwe juu zaidi, chague Cleopatra.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Habari za jioni, mimi naitwa Ombi Nyongole, nagombea nafasi ya ukatibu. The reason nimeamua kugombea nafasi ya ukatibu, nilikuwa nataka jumuiya yetu iwe sawa kama zamani, kuwe kuna ushirikiano, kuwe kuna umoja, kuwe kuna upendo. Nakumbuka na experience kidogo wakati uongozi wa Yasini, nilikuwa kwenye kamati, I believe, kwenye ukatibu msaidizi. Nilifanya kazi na Saidi kakaangu ile pale. Tulikuwa tuna ushirikiano tulikuwa tuna ushirikiano sana ise, jumuiya ilikuwa tunashirikiana vizuri kwenye shughuli, kwenye misiba, kwenye mambo ya maendeleo. Nakumbuka one time kwenye uongozi wa Yasini wakati ni rais, tulienda DC, kuna organization ambayo ina recruit wa African Union. Saidi, kama unakumbuka, tulienda huko, tulienda kule walishangaa kama kuna Watanzania wanaishi DMV kwa sababu was our first time kwenda pale. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna umuhimu wa kugombea ili tuweze kufika mbali. Kuna African Union organization iko DC ambayo nchi nyingine za Kiafrika zipo. Tulienda kwenye mkutano unakuta kuna Ghana, Nigeria, sasa walikuwa wanatushangaa kama kuna Watanzania. Lakini tuenda pale tukapresent Tanzania. Kwa hiyo unaona pia kuna umuhimu yani wa kufika huko mbali, sio tunaishia hapa hapa. Lazima tuonyeshe maendeleo na tuwe recognize everywhere kwa hapa Marekani pia. Na pili tuweze kufind a way kwamba tuwe kitu kimoja. Haina sababu kila siku tunagombana, tunabishana, wote ni kitu kimoja. Tuwe, yani tujaribu jamani kupendana. What's going on kwenye WhatsApp groups, I really don't like it. So we need to get together and kuwa kitu kimoja. Asanteni.
Habari za jioni wakubwa, shikamoni.
Oh, dang.
Mimi naitwa Lisa Bantu na nagombea kiti cha treasurer. Kikubwa kabisa ni ile kwamba nimeamua kuchukua hii position kwa sababu I felt kwamba kazi yangu, I've worked for banks, for several banks and IT companies in the same capacity ambao nitakuwa nafanyia kazi hapa. Sema kazi yangu ya sasa hivi, my full-time job ni TD Bank. I'm an underwriter. Kwa hiyo mimi ni analyst. Kwa hiyo kikubwa ni ile kuambieni kwamba nimechukua hii position ili niweze kuweka kila kitu wazi. Kwa hiyo my biggest promise to you ni kwamba financial statements mtakuwa mnazipata kila mwezi, na kukiwa na mkutano wowote ukiitwa, whoever will be chosen, mimi nita make sure kwamba hizo financial statements zinakuwa made available. Kukiwa na any kind of expenses ambazo inabidi kuwa incurred by our organization, kikubwa mimi naambieni leo, kabla hela haijatoka, nitaomba labda katibu yeye itabidi aandike, na tunaomba hela Hii kwa this purpose, ili kila kitu kiwekwe wazi, tuweze kuweka everything on record, na vile vile nita make sure kwamba tuna set up an Excel spreadsheet. Nitaweka all the expenses, all the income that we make, na vile vile nita reach out.
Haya, asante sana. Alafu nataka niwakumbushe kuna maji, kuna soda, ongezeni magonjwa yako kule. Next.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Ali Mikidadi. Nimechukua fomu kugombania nafasi ya mweka hazina msaidizi. Kazi yangu mimi itakuwa ni kumsaidia mweka hazina mkuu, na sababu ilionifanya nichukue fomu kwa sababu nina watu ambao wengi nawafahamu, kama alivyosema mgombea mwenza Mage, kazi yetu sisi ni kuleta hela kwenye community. Kwa hiyo mimi nina upeo wa kuweza kuwaricha watu wote ili waweze kutoa kama michango au chochote ili tuweze kukamilisha na kuimove community yetu. Na vile vile swala lingine lilonifanya nichukue fomu ni mpasuko. Mpasuko ulikuwa ni mkubwa sana katika jumuiya yetu. Abu uliuliza swali kwa dada Asha, lakini kama Libe na Asha wangekaa pembeni wangeongea, sidhani kama Asha angekataa mkono wa Libe. Na nafikiri kazi yangu mimi itakuwa ni kuweza kuangalia matatizo yaliyokuwa kati ya wote hapa wanajumuiya, kuweza kutoa tofauti zetu na kukaa pamoja ili tuwe kitu kimoja. Asanteni.
Asante, asante.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hiyo wote mmewasikiliza. Katibu, endelea.
Haya, asante. I think tunaenda tu moja kwa moja kwenye maswali na majibu. Nikukumbushe 30 seconds unauliza swali, 1 minute anajibu mgombea. Maswali. Majibu dakika moja. 30 seconds.
Habari zenu wagombea, kwanza nawapongezeni sana kwa kuchukua nafasi zenu kugombea nafasi tofauti. Hili swali ni kwa kila mmoja wenu ambao mko katika meza kuu. Katiba ya jumuiya ni nini? Ujumbe, mission ya katiba. Swali la pili ni nini objective na goals, malengo ya jumuiya?
Asante sana. Swali kwa wagombea wote, nadhani mna karatasi mmeandika swali. Hatutarudia maswali. Nani yuko tayari kujibu? Nyosha mkono. Rudia maswali haraka haraka.
Nimesema swali la kwanza ni nini ujumbe wa jumuiya? Swali la pili ni nini malengo ya jumuiya?
Maswali directly from the constitution. Kama mmesoma constitution, jibu haraka haraka. Nani yuko tayari? 1 minute.
Hili ni swali pana sana, huwezi kuchukua dakika moja kujibu the whole katiba nzima. Lakini katiba, ujumbe wa katiba ya labda niingie swali la malengo ya katiba litakuwa limegawanyika kisiasa, kiuchumi na within sisi kwa wajumuiya ya nasahau Kiswahili kwa kweli. Sikia, katiba yetu, lengo la katiba kuanzishwa kwenye katiba kuanzishwa DMV ni kwa lengo la kuwaweka pamoja Watanzania wa DMV kiuchumi, kimaendeleo ya design ya uchumi, kisiasa na vitu kama hivyo. Hilo ni lengo kubwa la katiba yetu ya DMV. Objective yake, objectives za katiba yenyewe ni gathering, inaweza kawa social, political na vitu kama hivyo.
Haya, asante, asante, asante.
Bado dakika moja.
Asante, asante. Saria, tukisema 1 minute, 1 minute.
Nani mwingine? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari please? Naomba. Kuna wengine bado wana gather their response. Kwa nataka.
I think also ni ku build strong community, kuiendeleza jamii yetu ya Watanzania katika jumuiya yetu na kuwasaidia kimaendeleo na kihali kama kuwatembelea wanapokuwa na shida. Basically ni Kama ambavyo tumekuwa tukijaribu kufanya ku bring the community together. Tunapo bring the community together, tuna promote maendeleo, tuna promote nani, kufahamiana na kujuliana hali, na tukishajuliana hali ndio tutakavyosaidiana na kuwaendeleza wanajumuiya.
Asante sana, asante sana Cleopatra. Ombi, endelea please.
Yeah, asante kwa swali zuri. Nilikuwa nataka kujibu mission ya constitution ya kwanza kwa Watanzania ni unity. Katiba inaongelea kwamba Watanzania inabidi tuwe kitu kimoja, na hiyo ni mission kubwa ya katiba according to katiba. Then mission ya katiba ni organization, kwamba as Tanzania we need to organize together to do activities and vitu tofauti tofauti pamoja as jumuiya, as Watanzania. Thank you.
Asante sana Lisa, please.
Okay, mission yetu ni umoja, amani na upendo. Na objective vile vile ni kuunify, kwa hiyo it all encompasses all.
Asante.
Ujumbe wa jumuiya ni kuwa pamoja na kuweza ku community wanajumuiya wote pamoja, na kama alivyosema dada Cleo, watu wote kukaa pamoja na kuweza kujuana na wasiojuana, na tukiwa tukigathering pamoja, watu wengi wanaweza wakaja ambao hawafahamiani na wote wakaweza kufahamiana na kuwa katika jumuiya pamoja.
Asante sana, asante sana. Dada yetu Magi.
I mean, kabla sijajibu hili swali, just kuongelea hapo kwa sababu naona we all repeated, like we are all repeating the same thing. I'm just suggesting ili ku save time, if it's a one question that we see kwamba wote tunajibu moja, maybe two or three of us could answer. I'm just suggesting if you guys agree with me. Kwa sababu we are all repeating umoja, union and stuff.
I mean, that's fine.
So if it's two of us, it's fine.
Whatever you guys mnataka kufanya huko sisi hatujui.
I'm just suggesting.
Kama unaona swali lako, jibu lako liko consistent na la fulani, sema tunaunga.
Yeah, because, okay, nitaongelea hiyo umoja, as in we all want to unite and work as one thing.
We move on.
Kwa hiyo, with that being said, kama wote tukiagree kwenye katiba yetu kwamba wote tunatakiwa tuwe na umoja, then we will respect each other and work as one. As Cleopatra, everybody else said, kwamba tunachotakiwa kufanya ni ile to see how we can get together. Thank you.
Doto.
Mission ya katiba. It's all right. Nashukuru kwa swali, but we all trying to kuwa bipartisan, kuwa pamoja. We have seen jumuiya imevunjika than ever before. Na ndio maana hii contest iko hot kwa sababu like I said, nimekuwa kwenye sideline all years, sasa hivi naingia ndani to make a difference. Na daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo objective yetu ni ile ile kwamba tumetoka mbali 10,000 miles away from home, and we are here as immigrants regardless of our social economical differences, ambayo mtu anayetengeneza dola 100,000 kwa mwaka hana tofauti na anayetengeneza dola 6,000 kwa mwaka kama Watanzania. This is a mission. Objective pia tunyanyuane, not putting each other down. Nimeona nasty campaign, malicious campaign.
Boss.
This is not our objective.
Haya.
Asante.
Haya, mwenye swali Saidi Mwamende ana swali.
Swali lingine, Saidi Mohamed.
Saidi Mwamende, chap chap, 30 seconds.
Okay. Mimi swali langu ni kwa sababu na few minutes, I mean half minute. Ombi tumefanya na kazi, she's good person. Na lakini choice yangu kuniuliza mimi ni Cleopatra. Sasa swali langu ni kwa Idi Malongo ambaye ametoa statement juzi ambayo imenitouch sana, kwa sababu mimi ni kwa katibu ambao wanagombea wao ambao I'm asking it. Je, Idi Malongo ulisema kwamba uchaguzi uliopita watu walituibia kura, wakina Libe waliiba kura. Je, kama unataka ujiuzuru sasa hivi utoke hapo au ueleze kwamba waliibaje kura au nini na nini na nini, utueleze sasa hivi.
Haya, correction na thank you, umemwita Idi Malongo. Jina yake ni Doto Malongo. Haya, tuendelee Doto, 1 minute please.
Doto.
Nachoweza kusema, I was part of the campaign the previous election 4 years ago.
What occurred or what transpired ilikuwa ni kitu ambacho kwa kweli I regret to be part of it. That's why nimesema nimekaa kwenye sideline kwa sababu nimeona there's a lot of improprieties during that election. Hata upande wa pili pia ilikuwa na mambo mengi, kura zilizidi, kuna bao la mkono lilitokea obviously, but I will never step down. Kwa sababu gani? I'm trying to make it right this time. Thank you.
Maswali please, mwenye swali.
Haya. Subiri, Ismaili.
Asante, asante. Nashukuru ndugu wagombea, lakini na swali moja kuhusiana na mambo ya fedha, sababu hapo normally ndio kunakuwaga na matatizo kwenye mambo ya fedha. Sasa dada Lisa, wewe nitakuondoa kwenye hili swali, hapana wasiwasi, sababu tulishaongea na kama nilivyokuambia, anytime you need my help, just feel free. Lakini kwa waweka hazina wasaidizi, naomba mtuambie mna historia gani kuhusiana na mambo ya fedha, just haraka haraka tu ili kuokoa muda.
Haya jamani. 1 minute.
Specific, like, okay, sorry. Can you please be specific? What do you mean by history? Like working or
I think experience. I think
the whole thing? Okay, mi najibu as follows. To me, nimefanya kazi as accountant for since I've been here. It's like for the past 10 years with different companies.
Tutulie basi huko nyuma please. Samahani, naomba tutulie nyuma huko. Dula, tulia.
Oh, thank you. Okay. My experience kwenye hela, to me, I believe when it comes to money, whether borrowed or spent, you need to put details like with the spreadsheet and all those stuff, ili watu watoe wasiwasi juu yako. Because if you guys are giving us your money, or we have money from somewhere for the community, even if wherever we're doing something for this community, we have to explain to you guys because the money does not belong to us. It belongs to the community. So, kila, kwa sababu by speaking, it won't bring any sense. What I believe is everybody needs to be given a chance.
Thank you. Thank you.
Haya. Assistant Treasurer Ali Mikidadi please. One minute, chap chap please, chap chap.
Bwana Ismaili, mimi sijasomea account. Lakini experience yangu ni kwamba nilikuwa katika gathering nyingi ambazo nilikuwa nimesimamia mambo ya michango na nini. Na vile vile kilichonifanya nichukue fomu ni kwamba nataka nisimamie ili niwe wazi kwa watu kuhusu masuala ya pesa zao, kwa sababu tuna matatizo mengi kwenye community when it comes to money. So nataka ni kumpushi mweka hazina mkuu aweze kuweka history ya matumizi ya fedha kila mwezi ili watu wapate kuelewa hela zao zimetumika vipi.
Asante sana.
Asante sana.
Swali lingine linatoka kwa Idi Sandali.
Saizi jamaa. Swali langu basically litakuwa kama kiongozi unatakiwa uwe calm, uwe na integrity, uweze kuhifadhi confidentiality, uwe na confidentiality na privacy za watu. Sasa nyinyi kama viongozi, itakapotokea kwamba unakuwa either unaulizwa maswali au unakabidhiwa accusation ambazo kama wewe utazijibu unaweza ukaathiri privacy za watu wengine au unaweza ukaathiri integrity yako au integrity ya watu wengine wahusika. Je, nyinyi kama viongozi hilo swala mtalikabili vipi?
Asante sana, asante sana. I think ni swali kwa wote ambayo yuko tayari chap chap da Cleopatra.
Ili asante kwa swali. Hicho ni kitu cha muhimu sana, especially hii kipindi cha kampeni nimenotice kuna watu hatuaminiani in terms of mtu anakiniambia kitu atakuja kukisikia baadaye. Hivyo vitu nimevisikia sana. So personally kama Cleopatra, kama nikichaguliwa kuwa kama katibu, kwanza tayari na experience na mambo ya confidentiality. My integrity is very important mimi mwenyewe kama professional, kwa sababu mimi mtu akinithamini kwa kunipa matatizo yake, especially sasa hivi tu kama ninavyosikia kuna matatizo, mtu anaweza akasema labda Au tunasema tuongee na watu kuhusu haya matatizo kwa jinsi ya kuyakabili. Yakija kutoka, wale watu hawatakuwa na imani tena na sisi katika kuwasaidia. Sasa mimi kama Cleopatra tayari mimi kazi yangu tu yenyewe inaniruhusu kufanya kila siku ndio ninachokifanya kila siku. Mimi kama Cleopatra kazini kwangu, sio tu kazini kwangu, nina watu wafanyakazi wenzangu nawaita nikiona kama kuna matatizo nawaita pembeni tunakaa. Mimi na conduct therapy.
Thank you mama.
So
Thank you, thank you.
Da Magi, please. Once, 1 minute, chop chop.
Thank you. Nitajibu swali kama ifuatavyo. To me, integrity matters. When it comes to calmness, kwa wale ambao tuko kwenye WhatsApp and everything you have seen, I'm always calm. I like to solve problem in a nice way. I don't believe in arguing back and forth. I believe to getting into conclusion, like what's the matter, and I do it fairly. Coming to keeping secret, like Cleo says, what the job that I do too, part of it is like keeping quiet, HIPAA, not saying it to anybody, and I've done that. And if my friends were here, I would have volunteered. I don't say anything out. Thank you.
Asante.
Okay, unajua naomba kura inabidi niwe nasimama kwa
1 minute, 1 minute.
Kikubwa katika siri ambazo naweza nikakeep sitazisema. Hakuna siri kwenye jumuiya ya Tanzania ambayo sitasema. Mimi nitakuwa whistleblower. Ukifanya vitu vyote vya siri nitasema. Vitu ambavyo sitasema ni hivi. Moja, habari za vifo hizo sitasema. Michango ya immigration naweza nisiseme. Vitu vingine vyote vilivyobaki, ndugu yangu, mimi nitakuwa muwazi, kwa sababu hiyo siri siri hiyo ndio imetufikisha hapa sasa hivi hatuna uongozi. Hiyo siri siri hiyo, kuna vitu gani vya Tanzania hapa vinaweka siri ambavyo hatujui? Lakini hata kama ni hivyo basi, kuna ile 3/3 ya wanajumuiya wanataka kujua nini, si wanaweka nani hapa? Hakuna vitu vinafunguliwa. Hata Trump anafungua vitu, kuna vitu vinafunguliwa. Kwa hiyo kwenye siri bwana, uongozi nikichaguliwa mimi kama ninavyoona kura zangu humu ndani, ujue kwamba hakuna siri. Ukichepuka wewe ni mrahisi, kuna hatari ikatoka nje.
Tenzetu.
Thank you.
Next, Ombi. Doto, endelea.
Compromise integrity by law is an offense. You can go to jail. Unfortunately, tuko na watu hapa kwenye community, they're so desperate, they can do whatever they want to get what they want. Lakini I'm only human being. Ukileta moto na kuletea moto mkubwa zaidi. Simple and plain. Yes. Kwa sababu katika capacity yangu mimi pia I serve as secretary wa kanisa la Swahili Lutheran. Kuna vitu nadili navyo kule katika level yangu, and I don't mix things. Sichanganyi maziwa na maji. Na deal na hiki kitu najua hapa, this is a secular, we have a community ya watu wasiokuwa na dini, wasiokuwa na imani, na wengine ni nani, dini zingine zote. Kwa hiyo basically mimi I will keep the secret, but pia I need kama watu wote tushirikiane kwamba between us kama ni executive branch tukifanya kitu tunakubaliana, no further.
Thank you sir.
Asante, asante. Ombi, please. Naomba twende haraka haraka, muda unaenda, muda unaenda.
Changamka, changamka, tuondoke sio.
Sio lazima uchukue the entire minute. Ukimaliza in 30 seconds, let's move on. Ombi.
Asante Kaidi kwa swali zuri.
Hapo nyuma hapo.
Mimi as kiongozi nilikuwa naongelea kwenye confidentiality HIPAA. Kwenye kazi yangu pia tunafanya hivyo. Ukiingia kwenye jumuiya, mambo ya confidentiality sio kila kitu unatakiwa useme as kiongozi. Kuna vingine unaweza ukavisema, kuna vingine unabidi uviweke ndani, kwa sababu ukiwa kiongozi kuna watu tofauti wanaokuja, wana matatizo, wana shida, wana nini. So as kiongozi hutakiwi kujua matatizo ya mtu alafu ukaenda ukayasema. Lazima ukeep to the labda rais whatever kwenye executive position. So that one, me as kiongozi sitaweza kusema kila kitu, matatizo ya watu yatabidi tu ya keep. Yeah.
Asante sana.
Mimi kama mweka hazina, kuna vitu at least nikiwa na deal na hela itabidi kila kitu mkijue. Kwa hiyo that part there is no confidentiality. Umetuma hela, hela ikuingia kwenye account, lazima I have to notify the rest of the people. Kwa sababu at the end of the day, accountability is the most important thing. I will lead this position with integrity. Kwa vitu personal, Siku zote tunajua kwamba kuna vitu mtu anaweza akaamua kuja kukufuata ili apate mwongozo. Those things will be left aside. Asanteni.
Asanteni sana. I think wote tumeshajibu maswali.
Bado mmoja huo, bosi.
Samahani, I apologize. Endelea.
Mambo ya siri kwa uongozi ni kwamba mtu atapokuja, atapouliza swali kuhusu mtu mwingine, ili kuweka watu sawa ni kumtafuta yule mtu ambaye amemuuliza anataka kujua kuhusu yule mtu na kuwaweka pamoja, amuulize mwenyewe yule mtu aweze kumjibu. Na kama kutakuwa hakuna jibu pale, then tuna bodi. Unaita bodi yote ikae chini iongee ili iweze kutatua ili mtu kwa nini anataka kujua kitu kuhusu huyo mtu.
Ah, mchacho. Swali lingine.
Kabidhi, kabidhi Ruth.
Hii swali ni kwa Cleopatra. Cleopatra, at the beginning when we started this exercising of reviving the association, tulikuwa na kamati, and you were part of the kamati, right? And the question I have is, you took yourself from the kamati. You decided to resign. So I want to know, if you wouldn't mind sharing with everybody, the reason why you decided to resign and how sure are we that something may happen in the future as a capacity of your position and you're not going to do the same thing, you know?
Asante Ruth, hilo ni very good question actually. Tulipoanzisha nani kamati kwanza, na ningependa ku apologize, kuna watu wengi sana wanalalamika kwamba they loved my job as a katibu kwenye ile kamati. Walinipigia simu, walinitumia message kwamba "We wish you were still there." Na nikamwambia kamati imeni constrain a little bit katika ku reach out to the rest of the almost over 200 people, 250 people, kwa sababu kulikuwa na some type of limitations of what I can do. Kwa sababu at the end of the day sisi wote hapa tunajaribu kuleta jumuiya together. Na nimeingia katika hii ili kuleta the whole jumuiya together. Sasa kuwepo katika katibu katika ile nani, katika ile kamati, nikaona kwamba I felt restrained na nikaona kwamba for me to actually do a better job, and that's why I ended up coming to running for this. Nilipotoka, it made a major difference for me in terms of reaching out to everybody without having to
Thank you mama. Thank you. Thank you. Mwingine.
Next question upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu.
Jamani, nadhani mnanifahamu, naitwa Amos Cherehani, ni kiongozi wa zamani wa jumuiya. Swali langu linamlenga Treasurer Miss Bantu. Dada, unajisikiaje katika hii position ya treasury, uko peke yako na wala huna mpinzani, wakati kwenye jumuiya tuna watu chungu nzima waliosoma na hasa kwenye fani ya uhasibu? How do you feel?
Well, it's a great opportunity to serve this community. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini vile vile, hata kama niko peke yangu, when I walked in here, I reached out to several people. Mimi ni mtu wa teamwork. Nimeshaongea na Biba, najua Biba ana knowledge ambayo mimi sina. Nime reach out kwa Kakaidi, nimesha reach out kwa dada Jasmine. Kwa hiyo mimi I don't believe in working by myself. This is teamwork all the way.
Thank you.
Asante sana.
Kitu kingine haya.
Hello, mimi naitwa Salma Moshi. Swali langu linakuja kwa kaka Doto Malongo. Umekuwa muda mrefu umekuwa kwenye malumbano ya kutukanana, mara mauaji, mara sijui wahuni nini. Sasa alafu pia katika maelezo yako umesema kwamba mimi naweza kumbadilikia mtu dakika moja. Sasa hivi umetoa maelezo. Kiongozi anatakiwa awe mvumilivu, kiongozi anatakiwa awe kioo. Utatuhakikishaje sisi hapa wanajumuiya tukikupa dhamana kwamba utaendelea na mtindo wako huo huo au utabadilika? Asante sana.
Doto, 1 minute. Tutulie, tutulie, tutulie jamani. Najua ni swali zuri na very exciting.
Yeah, nashukuru kwa swali.
Doto.
You have a very serious concern about that. However, I want to put the record straight kwamba I will never let anybody to disrespect my family and walk away free. Period. Family come first. Lazima ni protect familia yangu. Ni kama polisi, mtu anavunja dirisha, what you gonna do? Are you gonna whoop his butt or you gonna call police first? I will take care of you instantly, right there. That's what happened. No, somebody attacked me, alafu nimwache aendelee kuni disrespect, expecting kwamba no, this is we doing for free. Lakini mimi honestly siwezi nikamwachia mtu wa aina hiyo, kwa sababu mimi ni binadamu, wote tuna roho, wote tuna nyama, wote tuna damu. Kama mtu anaweza akaanza kusema vitu ambavyo ni vya kuzusha with no proof, ni kwamba ukimwachia mtu kama huyo, next time atakuja kufanya kwako. Ni lazima tum shut down once and for all. Thank you.
Thank you, sir. Swali lingine.
Kinyemi, Kinyemi, Kinyemi. Mpe mic Kinyemi. Dula, you're next.
Mimi swali langu fupi kwa mhasibu, kama alivyosema kaka Charani. Najua tuko katika mazingira ambayo hizi jumuiya inabidi ziwe operated katika regulations na laws focus, hususan za USA. Kwa hiyo umejipangaje katika swala la kukizi vigezo vya IRS namba moja, na pili kuna masuala ya financial reporting tunapaswa tutekeleze hizo orders by federal government.
Chap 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 chap.
Hilo la kwanza. La pili, kama muulizaji wa mwanzo alivyosema, nilikuwa na suggest mbili. Moja inaelekea kuna, siseme weak, lakini kuna kazi ya kumtrain either atakaye kusaidia kati yao wawili. Kwa ilikuwa pendekezo una training program kati yao, kwa sababu unapoondoka dhamana zinakuwa kwa huyo ambaye anabakia, na swala la fedha ni muhimu.
Asante sana jamani, chap chap, muda unatupita, muda unatupita haraka haraka. Chap chap Lisa.
Asante sana Mr. Kinyemi. Kwenye masuala ya IRS, I have experience ya kufile taxes. Kwa hiyo I'll go as far as possible ku make sure kwamba our organization is back on status. Na vile vile nikishindwa, kuna watu mundani wana CPA, sitashindwa ku reach out kwao. Kitu kingine kuhusu training, I will personally train them na ku make sure kama sipo kwenye nchi au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea ambacho kinanifanya mimi nsiwepo hapa, waweze ku reach out na kupata all the financial information that they need. Kwa hiyo the system that I will use or the information that I'll be sharing, it will be available to them na everyone else in this team, whoever will be chosen.
Asanteni sana, asante. Tunakumbushana tuna 14 minutes. Halafu tunaingiza the president. Next question nataka tukumbushane please. Najua mikono iko juu mingi. No personal questions. Narudia, no personal questions. Lazima question yako iwe related to the community na inaendelea vipi? Dula,
Unacheka nini sasa?
All right. Okay, I'm not personal questions, but swali langu
endelea bwana.
liko hivi. Nataka kuwauliza watu, naruhusiwa kuwataja majina wakati nawauliza?
Yeah, go ahead, man.
Yes. Nataka wasielezee elimu yao wala walifanya nini wala nini. Swali langu ni hivi. Mwana Doto Malongo, Ali Mikidadi na Lisa Bantu, alafu kuna mwingine ambaye bado hajatokea hapa, lakini the same question itakuwa kwake. Doto Malongo, unaonaje kwamba kwa nini tusimchague Ombi? Sitaki uelezee umesoma nini au umefanya nini. Kwa nini tusimchague Ombi? The same question to you, Mikidadi, Lisa Bantu, and the vice president anayegombea pia. Thank you.
Swali zuri sana hilo kutoka kwa bwana Dula. Doto Malongo, kwa nini tusimchague Ombi?
Tunapoongelea swala kwa nini tumchague mpinzani wangu, I feel I'm the best kwa sababu tunaongelea integrity hapa. Ombi ameandika na bachelor degree ya social work, lakini hana. We all know that. Mwenye picha ya Ombi akiwa amegraduate na joho lake Nitampa dola 200 on the spot. I have the money right now here.
Ah,
Boss, dola 200 nampa hapa.
no, Doto, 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 Doto.
Hiyo ni integrity. No, nimeulizwa kwa nini? Yes. Yeah.
Hatutaki mambo.
No, wameniuliza, si ndio? It's the answer.
Kwa nini uchaguliwe wewe sio yeye? Ndio jibu hilo.
Nimesema integrity.
Sio kwenda amefanya nini au amesoma nini. No. Tuambie kwa nini uchaguliwe wewe sio yeye.
Kwa sababu mimi sizushi vitu ambavyo sina. I'm honest. Sina degree, sina degree, simple. Kwa nini? Why lie? Kwa sababu katika huu uchaguzi uko so fair kwamba sifa moja, mbili, tatu, uwe Mtanzania miaka 18 na usiwe na criminal conviction. Hivyo vingine vyote ni icing on a cake. We don't need them.
Okay, thank you.
Haya, asante, asante. I think ngoja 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 ngoja. Ili swali liko directly to Ombi. I think it's fair kama Ombi atupe 30 seconds ajibu kidogo.
I respond. Haya.
Asante kwa swali kwe. Oh.
Sio lazima usimame boss.
Okay, I think it's good nikisimama. Asante kwa swali zuri Dula, but nilikuwa napenda kidogo ni mrekebishe mgombea mwenzangu. Actually mimi nimesoma Bachelor Social Worker Columbus University online. Nimegraduate 2008. Na bahati mbaya sija na cheti changu, but I think I will check in my email, naweza nikakuonyesha hapa, na I think nitahitaji hiyo dola 200. Alafu na pia kuna kingine.
Oh, Doto. Wakati unaongea wewe alikuwa amenyamaza. So subiri amalize, kama utapata chance ya kuongea utapewa.
Na pia nilikuwa napenda ni clear pia, I believe kwenye group ya WhatsApp walisema kwamba mimi sina RN na mimi nimesema na graduate 2019, si graduate. By the way, niko shule Baltimore City Community College. Before sijaondoka nitagoogle kwa hiyo nikwambie niko kwenye nursing program na graduate 2019 on May as a RN registered nurse. So I will show you before I leave. Actually nitaondoka mapema, lakini I would love to show you my student transcript, everything.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Asante sana. Swali lingine lilikuwa kwa Ali Mikidadi, please. Jamani, tuna 8 minutes, chap chap. 8 minutes.
Swali lako unasema kwamba naonaje Mage kwamba mimi nichaguliwe si asichaguliwe yeye. Mimi nafikiri ni kwamba sishindani na Ombi.
Yeah, no, Mage, yeah.
Mimi nashindana na Mage.
Mshindani wake Mage.
Okay. Mshindani wangu.
Yes.
Kwa hiyo mimi naona kwamba nina experience ya kujuana na watu wengi kwenye community. Umeuliza kwa nini si nakuelewa.
Bosi, wakati unauliza swali yeye alikuwa ametulia. Mwache ajibu.
Kwa hiyo kwa position ninayogombania, kwa upeo wangu wa kujuana na watu wengi, nafikiri na watu kuweza kuleta michango kwenye community yetu. Kwa hiyo I think na qualify more than Mage.
Asante, asante Mage, Mage. 30 seconds please, chap chap.
Thank you. Nitajibu haraka haraka. Maybe I don't know too many people in our community, but I know some organizations, so I'll correct you on that.
Hujauliza swali.
Kuhusu kwa nini Mikidadi asichaguliwe over me, I don't have anything against him being chosen. If he get elected, that's fine with me. But if I get elected, I promise to bring like so many different ideas that I have in my head. If I was given a chance, I would have said on how we're going to get money to the community. And I'm willing to do that. If I don't get elected and he does, I'm also willing to work with him and give him my ideas. Thank you.
Safi sana. Swali next, haraka haraka jamani, mwenye swali, mwenye swali.
Haya, huyu mzee hapo, huyu mzee hapo.
Chap chap. 30 seconds mzee wetu.
Jina langu ni Steven. Ninauliza, what are you going to do this time around kuhakikisha kuwa we will not have any fraud? Kwa mfano, ninakaa kama Mtanzania lakini mimi Mkenya. How are we going to clear that? Second, kwa kuhusu wa treasury, what can we do kwa katiba to accept funds from somebody who identify himself kama Mtanzania kwa lugha that is not a voting member?
Andikeni maswali hayo.
Asante.
Haya, nani yuko tayari? Yuko tayari?
Changamka chap chap tuondoke, changamka chap chap tuondoke.
Nitajibu, I mean, for my opinion, what I see, to me, ku-identify mtu, it's just like I'll go back to what I said before. Trust is the first thing. If you come to me and tell me you are Tanzanians, I'm not supposed to, you are Tanzanian, I'm not supposed to disqualify you. I'll have to take your word unless I prove you otherwise. Kwa hiyo that part kwamba wewe ni Mkenya au Mganda ukiniambia ni Mtanzania, mimi mwanzoni I'll have to believe, kwa sababu kuna Watanzania ambao they don't speak Swahili. Na kuna wa Malawi au Waganda ambao they speak fluent Swahili. When they come to you and tell you they're Tanzanians, you might end up believing them. So it's a trust issue. Thank you.
Haraka haraka, please.
Okay, swali uliuliza kwamba kama una
How you going to avoid au kuminimize fraud? Si ndio? Haya.
Oh, ndio hilo swali lilivyokuwa? No. No.
Bosi, tatizo nini?
Sijaelewa.
Hujaelewa swali bosi, hajaelewa swali. Changamka.
Swali ilikuwa kwa jumla, what are we going to do to avoid fraud? So we know if you are a voting member, you are Tanzanian by birth or you are authorized to vote. Number one. Number two, kwa treasury, how are you going to, kwa ajili kuna IRS na nini, how are you going to, first kwa sure pesa unachukua, see, as it's not dirty money. Second, how are you going to work to get the katiba to allow somebody like me who is a non-voting, who wants to be a non-voting member to be able to pay dues with the clause that I'm not able to vote? You need to fight for that. It's not part of the constitution right now.
Alafu kabla hapo mkimaliza wote ambao hawajatoa dola zao, Eda iko pale unatoa haraka haraka. Endelea.
Lisa, endelea chap chap, please.
Okay, to avoid fraud, I will still tell you, the only way we can make this work is to be very, very transparent. In terms of accepting funds, the initiative is actually to register this as a non-profit organization. And with that said, we will be able to get money from outside members or inside members. Kwa hiyo we'll be able to get money from anywhere. So you're welcome to give me your money so that I can help our organization.
Thank you.
Thank you.
4 minutes, 4 minutes.
Thank you.
Next question, Dada Gloria pale nyuma.
Thank you.
Chap chap.
Na I believe nitakuwa swali la mwisho kwa hao watu.
4 minutes. Inategemea atajibu kwa haraka haraka vipi.
Yeah. Changamka.
Okay, mimi na swali kwa mgombea ukatibu Saria. Saria, inaonekana unajua historia ya DMV, umeongelea kwa muda kidogo. Sasa why now? Na kwa nini unagombea ukatibu, kwa nini usingegombea urais? Asante.
Amaanisha katibu msaidizi.
1 minute. 1 minute, chap chap.
Okay, nimepewa dakika moja, ni ndogo kidogo, lakini nataka niseme namna hii. Ningeweza kugombea nafasi ya urais, lakini siwezi kuigombea kwa sasa hivi kwa sababu ya vitu vinavyonikabili. Na mimi sio mbabaishaji, nikipewa kazi nataka nifanye kazi. Sasa nikipewa kazi ya urais na wakati vitu hapa chini vinanibabaisha, sitafanya kazi na sitaki kubabaisha. Lakini second, najitambua, siwezi kujifanya leo nataka kuwa president. Oh my dear, oh, hold on a minute. Siwezi tena kufanya kazi ya president. No, najitambua nataka nini kwa kipindi gani. Sasa hivi nataka kuwa secretary, tena yule sio secretary, assistant. Kidogo pale. Hii kazi najua naweza nikaimudu kwa sasa hivi. Okay? Hizo ndio sababu kubwa zinazonifanya mimi nataka nitumikie hii jumuiya vizuri ipasavyo kwa hichi cheo kilichopo. One minute is not yet. Kitu kingine kwenye hiyo kwa nini nagombea? Nimeelezea vitu vingi sana kwa nini nagombea. Nilichokuwa nataka mtu aniulize swala la tupunguze gap. Ilikuwa kuna vacuum wakati uongozi mmoja unatoka kwenda upande mwingine.
Chuma. Basi. Basi.
Kuna vacuum pale.
Asante sana.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa hivi muda wenu umekwisha.
Naomba kuongea.